3:17 kwa saa za Afrika Mashariki, gari la magereza liliingia katika viwanja vya Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, na mara tu akashuka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe akiwa na wenzake watatu washtakiwa wa kesi nambari 16 ya mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi ambapo ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Sasa mara tu baada ya kuwasili katika viwanja hivi vya mahakama, ulinzi ukiwa umeimarishwa vizuri, majira ya saa 3:41, na jaji anayeongoza shauri hili Jaji Joachim Tiganga akaanza kuongoza shauri hili. Na tukumbuke jana alikuwa akimalizia kutoa ushahidi wake shahidi namba 1 upande wa Jamhuri ACP Ramadhani Kingai ambaye kwa sasa ni RPC wa Kinondoni. Sasa jana alikuwa akihojiwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi, na wao wakawa wamemaliza kazi yao, wakawa wamewaachia jukumu hilo upande wa Jamhuri nao kuuliza maswali hayo kwa shahidi namba 1. Kwa hiyo hii leo mara tu baada ya kuwasili jaji katika chumba cha mahakama, alichokifanya ni kuendelea kuulizwa maswali kwa shahidi namba 1 upande wa Jamhuri ACP Kingai, na walipomaliza majira ya saa 5 upande wa Jamhuri ukawa tayari kumleta shahidi namba 2 kwenye kesi hii kwa upande wa Jamhuri, na si mwingine shahidi aliyeletwa leo anatambulika kama Justin Kaaya mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni Meru kwa kabila na kazi ambayo ameitaja anasema yeye ni mkulima. Sasa shahidi ameeleza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo ameeleza akiongozwa na wakili upande wa Jamhuri ni pamoja na yeye kwamba mwaka 2017 alikuwa akijishughulisha na kazi nyingi, miongoni mwa hizo ni kilimo pamoja na kazi ya kupiga picha, na watu ambao alikuwa akiwapiga picha ameeleza kwamba ni viongozi wa serikali na pamoja na viongozi wa kisiasa. Shahidi huyu amewataja watu ambao amewahi kuwapiga picha katika kazi hizo, ambapo wamo wabunge, lakini pia yumo Mrisho Gambo, kwa sasa ni mbunge, kwa kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia ametajwa Lengai Ole Sabaya ambapo kwa kipindi hicho alikuwa ni diwani wa Sambashi. Sasa kuna mambo mengi ambayo yametokea ndani ya ushahidi huu ambao ameutoa shahidi Kaaya siku hii ya leo. Haya ni miongoni mwa hayo yaliyotokea leo.
Shahidi ameeleza kuwa kwa mara ya kwanza alikutana na Sabaya, na walipokutana Sabaya alimtaka amsaidie kwa kuwa mpiga picha wake, jambo ambalo shahidi alikubali kufanya. Na ukumbuke kwamba shahidi alikuwa mpiga picha wa viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na viongozi wa kisiasa. Lakini kwa sababu shahidi Kaaya alikuwa akiishi Longido na kazi hiyo alilazimika kuja kuifanya mkoani Arusha, hivyo alilazimika kuhama kutoka Longido na kuhamia nyumbani kwa Sabaya. Shahidi Kaaya anaeleza kwamba kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa akiishi na Sabaya pia walikuwa wakiishi na mke wa Sabaya. Lakini shahidi Kaaya ameongeza kwamba alifanya kazi na Sabaya hadi mwezi Julai mwaka 2018 ambapo Lengai Ole Sabaya aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Baada ya Sabaya kuhamia Hai na kuwa mkuu wa wilaya, shahidi Kaaya anasema yeye pia alihama pamoja na mke wa Sabaya na wote wakawa wanaishi kwenye hiyo nyumba ya mkuu wa wilaya ya Hai. Na shahidi akafafanua kuwa akiwa nyumbani kwa Sabaya, kazi alizokuwa akizifanya ilikuwa pamoja na kuzipeleka nguo za Sabaya dry cleaner pamoja na kumpelekea chai na chakula ofisini kwake kila siku. Kaaya anasema kwenye nyumba hiyo ya mkuu wa wilaya alikaa tangu mwezi wa 7 mwaka 2018 hadi mwezi wa 10 mwaka 2018, na baada ya hapo aliamua kuondoka na kurejea Longido, na hii ni kwa sababu Longido alimwacha mchumba wake, lakini pia alirudi kuendelea na shughuli za kilimo. Shahidi Kaaya anaeleza siku moja majira ya jioni akiwa nyumbani kwake alipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kama Freeman Mbowe. Jambo hilo lilimshtua sana, na anasema alishtuka kwa sababu shahidi hakuwahi kuwasiliana na Mbowe kabla ya hapo. Kaaya anasema Mbowe alimwambia ana shida ya kuonana naye na ni muhimu sana, na shahidi alipomuuliza mahali alipo, Mbowe alijibu kuwa kwa sasa, yani kwa muda huo, alikuwa yupo Arusha. Kwa sababu kulikuwa na shida ya usafiri kutoka Longido kwenda Arusha, Mbowe alimwambia shahidi achukue gari aina ya Noah na yeye Mbowe atailipa hela hiyo atakapofika Arusha. Lakini baadaye shahidi anakiri kwamba alikataa ombi hilo.
Baada ya muda, anasema Mbowe alimwambia yuko njiani na anakuja kukutana naye kwenye uwanja wa mpira Longido. Majira ya saa 3 usiku, shahidi anasema alikuta gari hiyo uwanjani alipofika katika uwanja huo, na alipopiga simu kwa namba ile ambayo ilipigiwa na mtu aliyejitambulisha Mbowe, alimtaka aisogelee gari hiyo, na aliposogea akaingia ndani ya gari akimwambia maneno ya chifu, usiwe na wasiwasi. Ndani ya gari hilo alikuwepo Mbowe pamoja na mwanamke mmoja aliyekuwa dereva wa gari hiyo. Shahidi anasema dhumuni la kuitwa kwake aliambiwa kwamba Lengai anamsumbua sana, hasa pale Hai, na anataka ampe taarifa ya shughuli anazozifanya Sabaya pamoja na taarifa za watu anaofanya nao kazi. Shahidi anasema alimjibu hapana kwa sababu yeye alikuwa hana taarifa za Sabaya kwa wakati huo. Shahidi anasema Mbowe alimwambia yeye kwa sasa ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani kwenye nchi hii, hivyo atafanya lolote linalowezekana ili yule kijana, yani shahidi, arudi kwa Sabaya. Shahidi anasema alimwambia hapana, haiwezekani kwa sababu hivi sasa anaendelea na shughuli zake. Baada ya pale, shahidi anasema Mbowe alimwomba msamaha na akatoa fedha kiasi cha shilingi 300,000 akamkabidhi. Alipomuuliza fedha hizo ni za nini, alijibu ni za usumbufu, watawasiliana zaidi. Baada ya pale waliagana na gari hiyo iliondoka na shahidi akaondoka zake. Shahidi anasema baada ya hivyo aliamua kumpigia Sabaya, lakini alipompigia ili kumpa taarifa hizo, Sabaya hakupokea simu. Ndipo alipoamua kumpigia simu mbunge wa Kiluswa na kumweleza kuhusu hicho kilichotokea. Baadaye Januari mwaka 2020, shahidi anasema alipokea simu kwa njia ya WhatsApp na simu hiyo ilimtaka waonane Moshi, huku aliyekuwa akizungumza akiwa ni Freeman Mbowe. Shahidi anasema wakati anapigiwa simu alikuwa shambani na alimwambia Mbowe kwa wakati huo yuko shambani, hivyo wakataka kuonana baadaye baada ya kumaliza shughuli zake za kilimo. Baadaye shahidi anasema alipanda kosta hadi Moshi Kilimanjaro na alimwelekeza ashuke Machame Road, na alipofika alimpigia simu na akamwelekeza mahali ambapo alimsubiri. Baadaye anasema lilitokea gari aina ya V8 nyeusi yenye nambari za usajili KUV na lilisimama pembeni na ndani alikuwepo mwenyekiti ambaye alimwambia apande ndani ya gari hiyo na wakaelekea eneo ambalo baadaye aligundua kwamba ni Aishi Hoteli. Baada ya kufika Aishi Hoteli walizungumza, na miongoni mwa mambo ambayo walizungumza ni pamoja na Mbowe kumuuliza, alimuomba amtajie majina ya wasaidizi anaotembea nao Sabaya. Shahidi anasema alimtajia majina ya watu ambao wanatembea na Sabaya ikiwa pamoja na Jafet Bendera, Vedatus Sigula, mtoto wa mkulima, Sylvester Nyigu, binti wa Kichaga, Mwalimu Dorini pamoja na wengine. Lakini pia Mbowe alimtaka ataje namba zao za simu. Baada ya kufanya hivyo, Mbowe alimuaga shahidi na kusema anaenda kwenye mkutano, baadaye atamtumia chochote. Lakini shahidi anakiri kwamba hakutumia kitu chochote mpaka baadaye aliporudi Arusha. Baadaye mwezi wa 7 mwaka 2020, tarehe ambayo shahidi anasema haikumbuki, Mbowe alimpigia simu kupitia nambari ya WhatsApp shahidi akimwambia yuko njiani anatoka Dar na kumwomba jioni waende Moshi wakakutane. Wakati huo shahidi anasema alikuwa shambani kwake maeneo ya maji ya chai. Anasema aliondoka na kuelekea Moshi jioni na walikutana Kiz Hotel, Mbowe akiwa na mlinzi wake. Baadaye anasema waliingia kwenye gari na walipoelekea hakupafahamu mpaka alipofika alisoma kibao ambacho kiliandikwa Aishi Hotel. Walipofika Aishi Hoteli, anasema kwamba yeye alimwambia mtu mmoja aliyekuwa naye atangulie ndani ya gari, kwani ulikuwa na mazungumzo ya siri. Kwenye hicho kikao walitaka kukaa pamoja, lakini mlinzi wake alikuwa ni miongoni mwa waliokaa kikao hicho, na Mbowe alimwambia shahidi asihofu, kwani mlinzi yule ni msiri wake. Shahidi anasema alimtambua mlinzi huyo baadaye kwa jina la Halfan Bwire baada ya kutambulishwa na mwenyekiti.
Kwenye kikao hicho Mbowe alimtaka tena shahidi ataje majina yale ambayo aliyataja awali ya watu au vijana ambao wanafanya kazi na Sabaya au vijana ambao wanatembea na Sabaya. Aliomba tena amtajie maeneo ambayo Sabaya hupenda kutembelea, na shahidi anasema alimtajia maeneo hayo ikiwa pamoja na maeneo ya klabu maarufu zinazopatikana jijini Arusha. Baada ya maelezo hayo ambayo shahidi alikuwa pia akiyaandika kwenye karatasi aliyopewa na Halfan Bwire, alikabidhi karatasi hiyo kwa Halfan Bwire ambaye alitambulishwa kama mlinzi wa Mbowe. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, shahidi anasema alilala katika hoteli hiyo iliyotambulika kama Aishi Hoteli, na kesho yake kulipokucha alikabidhiwa kiasi cha shilingi 200,000 kupitia nambari ya simu. Baadaye aliondoka na kurudi Arusha, na baada ya hapo hakuwasiliana tena kwa sababu tarehe 25 shahidi anasema alikamatwa na polisi. Baada ya kukamatwa akiwa katika maeneo ya Makumira, shahidi anasema siku hiyo alikuwa akielekea kupeleka fedha zake benki. Alikuwa na kiasi cha fedha shilingi 1,017,000. Alipelekwa kituo cha polisi na baadaye polisi waliondoka naye na kwenda kumpekua nyumbani kwake. Shahidi alisema anashikiliwa kwa kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi. Haya ndiyo maneno ambayo aliambiwa na polisi wale. Baadaye alipelekwa mahakamani Kisutu ambapo alikutana na washtakiwa wengine. Shahidi anasema alifunguliwa kesi hiyo mahakamani na siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 jioni alipokuwa mahabusu gereza la Ukonga, aliletwa mshtakiwa mwingine ambaye yeye alimtambua kama Freeman Mbowe. Baadaye shahidi anasema wakili wa serikali alikuja mahakamani hapo Kisutu walipoenda kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, ambayo hiyo ni siku baada ya siku ya tarehe 26 ambayo Freeman Mbowe alipelekwa Ukonga. Wakiwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba, wakili wa serikali akasema kwamba upelelezi umekamilika na umeonyesha kwamba shahidi hahusiki katika kesi hiyo. Baadaye aliondoka mahakamani na kwenda kwa mdogo wake maeneo ya Kitunda. Kesho yake alienda polisi hapo kuulizia vitu ambavyo alivisalimisha siku aliyokamatwa. Baada ya shahidi kumaliza kueleza hayo akiongozwa na wakili wa serikali, wakili alimuomba shahidi aweze kuwatambua baadhi ya watu ambao alikuwa nao kwenye gereza la Ukonga. Ndipo shahidi akainuka mahakamani kutoka katika kile kizimba alichokuwepo na kwenda kuonesha kwa kidole watu ambao aliwataja alikuwa nao katika gereza la Ukonga. Baada ya hapo maswali na majibu kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi yaliendelea, ambapo miongoni mwa mawakili ambao waliuliza maswali ni pamoja na wakili Mtobesya pamoja na mawakili wengine.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa hii leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kesi hii imeahirishwa na washtakiwa wamerejeshwa rumande kwa sababu kesi yao haina dhamana. Nikusihi sana uendelee kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo mwandamizi Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.